Tafute Mungu anayefanikisha. Neno kubwa ni Mungu anayefanikisha. Ina maana tunatafuta the source of successful. Tunatafuta chanzo ya kufanikiwa. Tunatafuta chanzo ya mafanikio. Tunaona chanzo cha mafanikio ni Mungu ndiye anayefanikisha. Mtu yeyote mwenye busara na mtu yeyote mwenye maarifa utafuta kile ambacho kinafanikisha. Ukiwa unatafuta maisha yako, biashara, ukiwa na kazi, ukiwa na biashara, ukiwa na lolote lile, lazima uangalie chanzo cha kufanikisha kile ulichonacho, chanzo cha kufanya biashara yako ifanikiwe, chanzo cha kufanya maisha yako yafanikiwe. Na ukijua chanzo cha mafanikio yako ni Mungu, hautathamini biashara zaidi ya kile ambacho ni chanzo. Hautathamini kazi zaidi ya kile ambacho ni chanzo cha kazi yako. Hautathamini pesa ama ndoa yako ama kitu chako tofauti na kile ambacho ni chanzo. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 26 na ule mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 26 na ule mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 5, Biblia imeandikwa, akajitia nia amtafute Mungu. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Tunaona chanzo cha kufanikiwa ni Mungu alimfanikisha huyu mtu. Kumbe biashara yetu sio chanzo cha kutufanikisha. Kazi zetu sio chanzo cha kutufanikisha. Chochote unachokifanya sio chanzo cha wewe kufanikiwa. Kinachofanikisha, huyu hajasema akatafuta biashara kwa nguvu zote na biashara yake ikamfanikisha. Akatafuta kazi na kazi yake ikamfanikisha. Akasoma sana na masomo yake ikamfanikisha. Tunaona alimtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha. Kumbe tunaona aliye na biashara ili ifanikiwe na aifanikishe biashara, utafuta chanzo. Chanzo kinachofanikisha ulichonacho, kinachofanikisha ulichokibeba. Siku yoyote tu unapopuuzia kutafuta kilicho chanzo, kuheshimu kilicho chanzo, kuthamini kilicho chanzo, kutii kilicho chanzo, ina maana unaharibu ulicho nacho. Biashara haijaandikwa na biashara yake ikamfanikisha. Alipomtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha. Ninaamini kwa 100% yoyote yule ambaye yuko kwenye changamoto ya aina yoyote, ambaye yupo kwenye magumu ya aina yoyote, ambaye yupo kwenye wakati wa aina yoyote ambao unamtesa, akiamua kumtafuta Mungu, lazima Mungu atamfanikisha. Kwa sababu gani? Usipomtafuta Mungu, nilisema shetani atakutafuta. Na shetani hutumia tulichonacho iwe sababu ya mateso kwenye maisha yetu. Shetani anaweza akatumia biashara yako iwe sababu ya pressure kwenye maisha yako. Shetani anaweza akatumia ndoa yako iwe sababu ya kukosa amani kwenye maisha yako.
Shetani anaweza katumia kazi yako iwe sababu ya usumbufu, mahangaiko, mateso, mpaka ukajuta kwa nini niwe na hii kazi. Chochote ulichonacho kwenye maisha yako, usipojua kwamba ni Mungu ndiye aliyenipa na yeye ndio sababu ya kukifanikisha, kinaweza kugeuka kuwa matatizo kwako. Na ndio maana ukikutana na watu ambao wanalalamika magumu, si kwamba hawana kazi, si kwamba hawana biashara, si kwamba hawako vizuri, wako sawa, lakini tatizo na sababu wameshindwa kumtafuta Mungu ambaye ni chanzo cha kufanikisha. Biblia imeandikwa vizuri, wakamtafuta Mungu naye Mungu akawafanikisha. Heshimu chanzo cha mafanikio. Tii chanzo cha mafanikio. Na ndio maana mjini hapa tunakoishi kuna mtu ajipigi kifua kwa sababu ya biashara alionayo, ajipigi kifua kwa sababu ya kazi alionayo, anapiga kifua na kujisifu kwa sababu ya anajua chanzo cha mafanikio yake ni ipi. Anajua napoenda sijui wapi kule Sumbawanga ndo chanzo cha mimi kufanikiwa. Anajua chanzo cha mafanikio yake ni babu yake aliyoko Sengerema. Chanzo cha yeye kufanikiwa mjini ni bibi yake ambaye yuko Sumbawanga. Kwa hiyo heshima yote, utii wote, anatii chanzo kinachomfanikisha hapa mjini. Emato. Yaani anatii, anaheshimu kinachomfanya akae mjini. Kuna watu wamekaa mjini wakashindwa kufaulu na wakatoka mjini kwa sababu ya kushinda kuelewa kinachokuweka mjini ni kipi, chanzo ni kipi. Na biashara walikuwa nazo, kazi walikuwa nazo, elimu wanayo, lakini hakujua chanzo cha mafanikio. Sisi tumeokoka, tunaye Mungu. Lazima tuelewe kwamba Mungu wetu ndio chanzo cha mafanikio yetu. Na Mungu unampata wapi? You never found God everywhere. Hautamkuta Mungu kila mahali. Lazima utambue na uelewe. Naheshimu chanzo cha mimi kufanikiwa. Naheshimu chanzo cha mimi kujenga. Naheshimu chanzo cha mimi kuvaa. Naheshimu chanzo cha mimi kuwa na ndoa yenye amani. Naheshimu chanzo cha mimi kuvaa hata nguo moja mbili. Naheshimu chanzo ambayo ni sababu ya mafanikio. Mgeukie mwenzio mwambie, unaelewa nabii anachokifundisha? Chanzo. Watu wanaishika chanzo, akajua Mungu ndiyo chanzo cha mafanikio yake. Ukianza kujua hivyo, hautaipa biashara nafasi, hautaipa kazi yako nafasi, hautachukua muda mwingi sana kwa ajili ya elimu yako. Utajua mimi kufanikiwa kwangu chanzo ni Mungu. Utamtafuta Mungu kwa gharama zote. Watu tunakosa frugality, tunakosa muda wa kumtafuta Mungu wetu. Tuna muda mwingi sana na shughuli zetu binafsi, tunakosa muda na Mungu. Jinsi ya kumtafuta Mungu. Unamtafutaje Mungu? Ukitaka uamue kuanza kumtafuta Mungu anayefanikisha, utamtafutaje Mungu? Namba moja, ili uanze kumtafuta Mungu lazima uelewe kwamba lazima uwe na muda wa kwenda ibada, uwe na muda wa kwenda kanisani. Hatumtafuti Mungu kila mahali. Mungu ana mahali pake alipoweka jina lake. Mungu ana mahali pake aliposimika jina lake. Na akasema, mahali nilipopachagua mimi, elekezeni nyuso zenu pale. Nilisema kanisa ni ubalozi wa mbinguni hapa duniani. Kama leo tuna ubalozi wa Tanzania duniani, ambao tuna ubalozi wa Marekani hapa Tanzania, tuna ubalozi wa Kenya hapa Tanzania, Na ndivyo tulivyo na ubalozi wa Mungu hapa duniani. Kanisa ni ubalozi wa Mungu hapa duniani. When you are at the church, unajua kwamba unapofika kanisani, tambua na ufahamu ya kwamba ninaenda mbingu ndogo iliyoko hapa duniani, mahali ambapo naenda kukutana na Mungu, sehemu ambako ndiko Mungu yuko pale. Ukitaka uanze kumtafuta Mungu, lazima uwe na muda wa kuhudhuria ibada. Hauwezi ukamtafuta Mungu usipokuwa na muda wa kuhudhuria ibada. Na nilishafundisha nikasema kuhudhuria ibada ni wewe mwenyewe, kwa sababu muda huo haumtafuti mtu, bali ni mtu huwa ndiye anayetafuta muda. Ukikosa muda wa kumtafuta Mungu, utakuwa na muda wa kutafuta mambo mengine. Ukikosa muda wa kuhudhuria ibada, kuna muda umeupata wa kufanya jambo lingine. Ukianza kuamua kumtafuta Mungu na ukaweka userious wa kutaka Mungu afanikishe kazi yako, Mungu afanikishe maisha yako, Mungu afanikishe ndoa yako, ukiwa na userious wa kumtafuta Mungu, huwezi ukajitenga na kuhudhuria ibada. Lazima uwe na muda wa kuhudhuria ibada, kwa sababu ndiko mahali Mungu anakopatikana. Utaomba nyumbani kwako, Mungu atakusikia, lakini ile ya kujibu ni kanisani, mahali alipopachagua yeye. Kama hauna muda wa kuhudhuria ibada, kama hauna muda wa kuja kanisani, haujawa na muda wa kuwa serious wa kumtafuta Mungu. Watu wa Mungu nisikilizeni, sema amen. Sema tena amen. Taifa la Israeli liliangamia na kuteseka kwa sababu walikuwa hawajapata hekalu, walikuwa hawajajenga kanisa ambalo litawafanya waende wamtafute Mungu na wampate Mungu wao pale. Na ndio maana sababu ya Waisraeli Misri kuhangaika ni kwa sababu hawakuwepo na kanisa la kimungu ambako wataenda kumtafuta Mungu pale. Na hili ilimpa Mungu wakati mgumu sana kuwasaidia Waisraeli kwa sababu madhabahu ya Mungu haikuwepo katika mji wa Misri. Ilimlazimu Mungu ashuke katika mtu ambaye ni kuhani Musa ili Mungu aende asaidie taifa la Israeli. Unapoanza kuamua kumtafuta Mungu, lazima uwe na muda wa kuhudhuria ibada. Lazima uwe na Mungu wa kwenda, uwe na muda wa kwenda kanisani ili ukutane na yule Mungu ambaye amefanikisha maisha ya watu wengine. Ukifungua Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza, naomba ufungue Wafalme wa Kwanza. Na ndio maana kama bado hujawa na ile moyo wa kuhudhuria ibada, unaanza kukosa nafasi ya wewe kumtafuta Mungu wako. Adui atakutafuta hatua kwa hatua. Na ndio maana lazima uelewe kuna fursa na baraka sana unapohudhuria katika nyumba ya Mungu siku moja ni kama siku 1000 mbele za Mungu. Kuna hali ya hewa ambayo tunahitaji tuipate tofauti na hali ya hewa iliyoko nje ya kidunia. Kuna pumzi ambayo tunatakiwa tuivute tofauti na pumzi ya duniani. Biblia inasema hivi, na kila mwenye pumzi anisifu. Kanisani hapa, hii ni mbingu hii. Katika hii mbingu tulioko hapa, malaika wa Mungu wamezunguka mbingu hili, wamezunguka eneo, ubalozi ulioko hapa. Ukiingia katika kanisa hili ama ukiingia mahali hapa, umeingia kwenye hewa, hali ya hewa tofauti. Pumzi unaipumua ni tofauti na ile ambayo ukiwa nje ya hapa. Anga ya hapa ni tofauti, mawasiliano ya hapa ni tofauti. Na ndio maana ukija kanisani lazima uanze kupata utulivu fulani, hali fulani ya kujua naenda kuvuta hali ya hewa nyingine, naenda mahali ambapo Mungu anakopatikana, na lazima nitoke na kile ambacho nimeenda pale. Jiulize maswali. Je, unapokuja kanisani, sio kuuliza swali hili, unapokuja kanisani unakuja kuhudhuria ibada au unakuja kumtafuta Mungu? Tutakuwa na aina tofauti ya watu ambao wanakuja kanisani kwa ajili ya kuhudhuria ibada.
Na wale ambao wanakuja kanisani wakija kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu wao. Tutakuwa na utofauti ya ukaaji kanisani, tutakuwa na utofauti ya uombaji kanisani, tutakuwa na utofauti ya utoaji kanisani, tutakuwa na utofauti ya jinsi will be serious at the church. Anayekuja kumtafuta. Siku zote nilipookoka hadi nimekuwa mtumishi wa Mungu leo hii, mimi nikija kanisani siji kuhudhuria ibada. Nikija kanisani nakuja kumtafuta Mungu. Na nikiwa hapa, mimi siko hapa kwa ajili yako, mimi siji kukuhudumia wewe. Mimi najihudumia mimi, Roho Mtakatifu ndiye anakuhudumia wewe. Hivi naongea na mtu? Mimi wasiji kukuhudumia. Na ndio maana kuna muda siwezi kukuwekea hata mkono. Mimi nikija hapa nahitaji Roho Mtakatifu anihudumie, Roho Mtakatifu anisimamie, maana ninayo mengi pia, nakuja kumtafuta Mungu. Kwa hiyo namwachilia Roho Mtakatifu akuhudumie wewe. Na Roho Mtakatifu hawezi akahudumia mtu ambaye amefunga moyo. Roho Mtakatifu anahudumia mtu aliyefungua moyo. Kama ukifungua moyo atakuhudumia. Hapo ndipo mimi na wewe tutahudumiwa pamoja. Ndio maana Biblia inasema wawili wenu wakipatana na waombe lolote litawatendea. Ina maana mimi na wewe tumepatana, nataka nihudumie na wewe unataka kuhudumie. Hapo itadipendi na imani yangu na yako. Mimi wote pamoja. Nani ananielewa aseme amen? Kwa hiyo weka mashindano unapokuja kumtafuta Mungu kanisani. Hakikisha you feel it. Unasikia amekuhudumia. Ulikuwa una amani, umerejea na amani. Ulikuwa una furaha, umerejea na furaha. Unasema hakika Mungu amenihudumia leo. Aliyekuja kuhudhuria jicho lake walitulia, ataangalia kushoto, ataangalia kulia, ataangalia nani, ataangalia wapi, hatainuka nje mara tatu, nje mara nne, hatasimama, hatatembea, hatakaa. Mimi nikiwa kanisani najua nakuja kumtafuta Mungu, nahitaji Bwana nihudumie. Huwa niko naongea kwa namna ambavyo namwambia Roho Mtakatifu, niko hapa, nafsi yangu nakuhitaji kuliko sijawahi kupoteza kiwango cha kumhitaji Mungu, na ninazidi kuongeza viwango vya kumtaka Mungu, maana najua Mungu ndiye sababu ya kufanya kila kitu juu ya maisha yangu. Tunayemtafuta Mungu pamoja, naomba neema ya Bwana ishuke kwako kwa jina la Yesu. Narudia tena, walioungana na madhabahu na ukaja hapa kumtafuta Mungu, naomba leo asishindwe kuonekana kwako. Inategemea na jinsi ulivyokuja leo na kiu yako ulitamani umtafute wapi? Kwenye masomo ya watoto wako, kwenye afya yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Labda mimi siwezi ona, lakini yao naye moyo amejua jinsi ambavyo umekuja kumtafuta. Na ninaomba leo yeye anayeona moyo na amejua umesafiri safari ya mbali. Kuna wengine wametoka hata nje ya mji wamekuja kumtafuta Mungu mahali hapa. Naomba Mungu aonekane kwako kwa jina la Yesu. Naomba Mungu aonekane kwako tena kwa jina la Yesu. Hey, shatekapa pokorino mama nerebo shapa seketerebo pori na maya teka shapa. Sijui yaliyoko ndani ya moyo wako, sijui yanayekusibu, ila Mungu uliyekuja kumtafuta anajua. Watu wa Mungu, nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilize. Shakaterebosha. When you come, unapokuja mwanao kumtafuta Mungu, kuna vitu Mungu anakufunulia jinsi ya kumtaka umpate, tofauti na ufunuo wa Mungu kumfunulia mtumishi wake. Kuna ufunuo mwingine haupatikani kwa mtumishi wa Mungu. Kuna ufunuo mwingine unapatikana kwako wewe kwa jinsi unavyomtafuta Mungu.
Wakati watu walimtafuta Mungu aponye ndugu zao, Biblia imeandikwa hivi. Biblia inaandikwa jaba. Wakina Petro walipokuwa wakipita, watu walichukua wagonjwa wakawaweka njiani. Wakachukua watu wenye shida wakawaweka njiani, wakasema hivi, hata wakipita kivuli chao kikigusa wagonjwa watapona. Sio Petro ndio aliambia wale watu waweke wagonjwa njiani. Wale watu walifunuliwa. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Hata mavazi yao yana nguvu. Kivuli chao kinaweza kuwafungua. Wakapanga wagonjwa njiani, wakisema wakipita kile kivuli kitafungua. Haukuwa ufunuo wa mtumishi wa Mungu, haukuwa ufunuo wa Petro, ulikuwa ni ufunuo wa watu waliyemtafuta Mungu awaponye. Wakati nilipomtafuta Mungu, nilikuwa nikifika kanisani namwangalia baba yangu wa kiroho anapohubiri, nakuwa namwambia Mungu nifunuliwe nini juu yake akiwa anahubiri. Siku moja nilikosa hela kabisa, sina hela, hela zimeisha. Akawa anahubiri, anahubiri, anaachilia baraka. Namtaka Mungu. Biblia imeandikwa mtakeni Mungu na nguvu zake zote. Napomtaka Mungu, nilivua nguo, nilikuwa nimevaa suti. Tuko pamoja? Nilivua suti, nikaivua, nikamfuata baba, nikaanza kufuta kiatu chake na koti langu. Suti kabisa, nikaanza kufuta, moyoni nasema navaa sehemu ya neema. Napokea neema. Nilikuwa natamani neema ya maombi ya baba. Alikuwa mwombaji sana. Nikawa natamani neema ya maombi. Napovua nasema Mungu, jasho lake neema ya maombi ishuke kwangu pia. Baba alivyoona hivyo, tuko wengi sana, nimevua suti yangu mimi, nikaenda nikaifuta. Baadaye akaniwekea mkono, nikaenda nikakaa. Nilijifunza nini? Kila napoenda kanisani, siendi kuhudhuria ibada, naenda kumtafuta Mungu. Nitatafuta ni ufunuo gani nitautenda ili Mungu nayemtafuta atende kwa ajili yangu. Tukiwa serious kumtafuta Mungu, hakuna atakayebaki na shida yake hapa. Hakuna atakayeondoka na magumu yake hapa. Maybe you are not serious kumtafuta Mungu. Ananielewa sememe. Na kweli Mungu alibadilisha. Wakati mimi nilipookoka mara ya kwanza, nilisema sitaki kuwa mshirika wa kuingia na kutoka. Nataka niwe mshirika ambaye ufalme unijue. Anayemtafuta Mungu lazima ufalme wa Mungu utakuelewa. Watu wa Mungu, kuna wokovu na kuna serikali ya mbinguni. Anayemtafuta Mungu, serikali ya mbinguni itakuelewa. Sema nafsi yangu. Sema tena nafsi yangu, inuka leo. Hebu fumba macho utamke hili neno. Sema nafsi yangu, inuka leo.
Nafsi yangu inuka leo.
Nafsi yangu, amka tena.
Nafsi yangu amka tena.
Usijisifu kwa mali ulionayo.
Usijisifu kwa mali ulionayo.
Usijisifu kwa afya ulionayo.
Usijisifu kwa afya ulionayo.
Usijisifu kwa uzima ulionao.
Usijisifu kwa uzima ulionao.
Na kuomba, nipe kiu, nipe kiu ya kumtafuta Mungu.
Na kuomba, nipe kiu, nipe kiu ya kumtafuta Mungu.
Nipe kiu ya kumtafuta Mungu.
Nipe kiu ya kumtafuta Mungu.
Tukiwa na watu wenye kiu ya kumtafuta Mungu, hautamuhimiza mtu kuwahi ibada ya Jumapili. Kanisa mimi nalijua lina watu wengi sana, lakini uvivu wa kumtafuta Mungu, watu hatuwahi ibada. Hebu fungua Wafalme ile sura ya 8. Kila mwenye Biblia afungue. Kila mwenye Biblia afungue. That's why tunapoanza kumtafuta Mungu lazima utakuwa na hizi zana. Hautakosa Biblia. Hata simu yako download Biblia. Hautakosa Biblia. Hautakosa Biblia.
Hautakosa dayari. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8. Pastor Neema, anza kusoma mstari wa 27. Soma mstari wa 27
Wafalme wa Kwanza sura ya 8.
na mstari wa 27.
Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi,
Tazama mbingu hazikutoshi.
wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyojenga.
Sembuse nyumba hii niliyoijenga.
Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake.
Ndiyo.
E Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti ya maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo.
Ndiyo. Mbele zako leo, eh?
Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana.
Na kuelekea nyumba hii usiku na mchana.
Mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo nitakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa.
Takuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa.
Uisikie dua ya mtumwa wako.
Pasa, subiri kidogo. Huyu ni Sulemani alipomjengea Mungu hekalu, akasema hili ndo mahali ambapo mtu yeyote anapotaka kumtafuta Mungu, akiwa na shida, akiwa na changamoto yoyote, atakabili mahali hapa ambako umeliweka jina lako, ili aombe hapa na uweze kumsikia. Ukiamua nafsini mwako nimtafute Mungu, lazima tengeneza picha ya kuelekea kwenye madhabahu ya Mungu. Huwezi ukaamua kumtafuta Mungu alafu kanisani haufiki. Ukiamua kumtafuta Mungu ili atende ushindi juu yako, lazima kanisani, katika nyumba ya Bwana ndiko eneo ambalo Mungu anakopatikana pale. Watu wa Mungu, nilisema hivi, adui wa maisha yako, adui wa maisha yetu, usipigane naye nje ya kanisa. What does it mean altar? Kwa nini madhabahu? Kwa nini Mungu ametuinulia madhabahu? Hii madhabahu ndo sababu ya yote kwenye maisha yetu. Wachawi na waganga, ndoto mbaya, mapepo, maradhi, magonjwa yanapoinuka kwenye maisha yako, usipigane nao nje. Maana kila adui ya maisha yako kuna madhabahu ambayo iko nyuma yake, ndiyo ambayo inampa kiburi kushindana na kazi yako, ndiyo inampa kiburi kushindana na familia yako. Hususan naongelea madhabahu ya kinabii. Madhabahu ya kinabii ni madhabahu ya aina gani? Mahali popote uchawi na uganga unaposimama, ni nguvu ya kinabii tu ndio inaondoaga uchawi na uganga. Ningesikia mtu akisema amen hapa. Ningesikia tena mtu akisema amen. Sijasikia amen kwa watu. Ningesikia mtu akisema amen.
Amen.
Hapana, sijasikia amen hapa, mtu anaelewa. Ningesikia mtu akisema amen kubwa.
Amen.
Uweze kupigana na adui mchawi, adui mganga kwenye madhabahu ya kidini. Mchawi hutumia ufunuo ili akuroge. Mganga hutumia ufunuo ili haribu maisha yako. Na ufunuo unapatikana wapi? Ufunuo unapatikana kwenye madhabahu ya kinabii. Nisikilize, kila madhabahu ina aina yake, jinsi ilivyoumbwa, jinsi ilivyowekwa. Uweze ukapigana wachawi na waganga kwenye madhabahu ambayo haijaumbwa hivyo. Ni madhabahu ya kinabii ndio inaumbwa hivyo. Nisikilize, nani anamfahamu Nabii Eliya kwenye Biblia? Nabii Eliya alikuwa anapigana miungu ya aina gani? Alikuwa anapigana miungu ya Baali. Hebu mseme amen. Nabii Eliya alikuwa akipigana miungu ya Baali. Na miungu ya Baali ni miungu ilikuwa na nguvu sana. Majira ile ilikuwa inasimamiwa na mwanamke mmoja anaitwa nani? Yezebeli. Haleluya. Yule mwanamke kuwa ni mchawi balaa, na akiongea lazima utishike. Nabii Eliya waliua manabii wengi, akajiona ya kwamba amebaki nabii peke yake, na akajiuliza, nikijitokeza ali nitauliwa na mimi, nikienda kupigana naye mahali pake ataniua.
Jumbe akasema, ambieni Baali na manabii wake tukutane mlima. Sauti, tukutane wapi? Tukutane mlima Karmeli. Waje manabii wao pamoja na sadaka zao, tukutane mlima Karmeli. Kila mmoja aite Mungu wake, na Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu, tumfuate. Eliya alijua nikiwapeleka Karmeli, hapo ndiko Mungu anakopatikana. Ni mlima wa Bwana, sio mlima wa miungu. Nikiwaleta kanisani, si mahali pa mizimu, si mahali pa uchawi, ni mahali Mungu anakopatikana. Ukitaka kumpiga mchawi wako, mlete ambaye kanisani, mlete madhabahuni hapa. Nani anasema amen zaidi ya jirani yake hapo?
Amen.
Ukirogwa mtaani, ukirogwa nyumbani, mchawi akikutamkia maneno mabaya, watu wakikutamkia maneno mabaya, usiwajibu. Haleluya. Kaa kimya, chukua jina lake, mlete Karmeli. Ukimleta Karmeli, mpigie Karmeli, ni rahisi kumwangamiza.
Amen.
Ananielewa? Sema amen tena na neema itembee.
Amen.
Naomba nitabiri, mchawi wa maisha yako aangamie leo kwa jina la Yesu. Aliyekupiga vita mtaani aangamie leo kwa jina la Yesu. Aliyeroga uzao wako aangamie leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sioni watu ambao wanataka kupokea. Nasema aliyeroga maisha yako aangamie leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyekutamkia maneno ya dharau ya kwamba tuone kama utafanikiwa, na amuru madhabahu iwe na nguvu zaidi yake, ufanikiwe wewe, ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiongeza amen zaidi ya hapo, baraka inatembea. Ukiongeza amen na makofi na vigeregere, neema itembee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukizidisha amen na vigeregere, naomba usikie sauti ya adui yako ikiangamia leo, aone umeangamia, ameangamia leo kwa jina la Yesu. Aliyekutegea mitego mtaani, naomba umekanyaga kwenye madhabahu, ule mtego wake unasuliwe, umnasa yeye kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mishale ya adui yako aliyekurushia, maadamu umefika kwenye mlima Karmeli, ile mishale naipindua ikamrukia yeye kwa jina la Yesu. Uchawi wa kabila, uchawi wa ukoo, uchawi wa mtaa, uchawi wa maneno uliyeinuka juu ya maisha yako, maadamu tumesimama Karmeli, ukamrudia yeye kwa jina la Yesu. Kilichokushinda wewe, naomba madhabahu ikushindie kwa jina la Yesu. Kilichoshinda baba yako, naomba madhabahu ikushindie wewe kwa jina la Yesu. Kilichopiga uzao wako, naomba madhabahu ikupiganie na uzao wako uinuke tena. Haleluya. Ndoa iliharibika, naomba iinuke leo kwa jina la Yesu. Biashara iliyoharibika, naomba ikasimame tena. Kazi iliyoharibika, naomba irejee tena. Afya iliyoharibika, naomba iinuke tena. Walienda mbali na wewe, naomba Mungu awarejeshe kwa jina la Yesu. Oh! Shekenerebo shanamama rabo shaterebo shanama sheketerabo shatapa. Nani anampigia Yesu makofi hapa? Nani anampigia Yesu makofi? Siku ya leo hautatoka kwenye hali ya ukawaida. Laiti nikikufunulia macho ya kiroho, utaona maadui walivyo wengi wanasaga meno juu ya maisha yako. Lakini madhabahu inakupigania. Wale maadui hawatainuka wao, utainuka wewe.
Sikia nikwambie, hii madhabahu ukiitafuta Mungu aliye hai, hakuna atakaye kuangusha. Na anayetaka kukuangusha hautaanguka, bali utamlalia. Ukianguka utamlalia. Sijaeleweka hiyo. No, sema amen. Biblia imeandikwa wamenisukuma sana ili nianguke. Hautaanguka chini, utaanguka juu yake, utalia yeye. Na ukimlalia na jinsi ilivyo mzito, lazima ataumia. Yaani hautaweza. Haleluya.
Amen.
Walinisukuma sana ili nianguke. Mtu wa Mungu aliyesimama na Mungu angukaji chini. Ukitaka kuanguka utamwangukia yeye.
Oh yes.
Na utamlalia yeye.
Oh yes.
Uzito atausikia yeye.
Amen.
Ataumia yeye, hautaumia wewe.
Amen.
Hautaenda chini wewe, yeye ndo ataenda chini, wewe utalala juu yake. Hii ndo neema naiachilia kwako. Yoyote anataka kukuangusha utamwangukia yeye. Wewe hautaanguka, yeye ndo atalala chini, wewe utamwangukia. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
I receive.
Nisikilize. Nisikilize, sema amen. Akasema tukutane Karmel. We want to fight. Lakini hatupigani huko. Utanishinda. Do you know the meaning of altar? Kwa nini una madhabahu unalia maadui? Kwa nini una madhabahu unashindwa? Hii madhabahu sitaki kila mtu hapa. Biblia inasema ukiendelea kusoma hapo, wakipigwa na maadui zao huko, wakionewa huko, waje hapa wakiongea uwasikie. Ndio maana ya kanisa. Ukiona mambo ni magumu huko, kwa nini unalia huko? Njoo kanisani, muombe Mungu hapa. Mungu atakujibu.
Amen. Amen.
Wangapi wako tayari kumtafuta Mungu sasa kabla mwaka hujaisha? Hii mikono inanibariki. Wangapi wako tayari kumtafuta Mungu? Wangapi wako tayari kumtafuta Mungu? Wangapi wako tayari kumtafuta Mungu? Siku nilitangaza mfungo wa maombi ya kuombea uchaguzi inaanza lini? Alhamisi tarehe 23. Hebu niletee kale kabendera kadogo. Nataka kuanzia Alhamisi tutakuwa na mfungo wa kuombea uchaguzi upite. Kwa nini? Kwa amani. Haleluya. Nitaomba kila mmoja nunua kale kabendera kadogo uje nako. Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana. Baada ya maombi tutakuwa na meza ya Bwana. Hii madhabahu itazuia kila kitu kibaya. Ubarikiwe ulimpigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Narudia tena, hii madhabahu itazuia kila kitu kibaya. Tutawahi ulimwengu wa roho kabla hujatuwahi. Kupitia maombi tunaanza Alhamisi, tunaenda Ijumaa na Jumamosi. Wako. Kila mmoja utabeba kwa namna hiyo uje nako. Namba 2, njia ya kumtafuta Mungu. Jinsi ya kumtafuta Mungu namba 2. Hebu andika niingie kwenye maombi yangu. Ukiamua kumtafuta Mungu, jinsi ya kumtafuta Mungu namba 2. Namba 2. Utamtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba. Utamtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba. Biblia inasema jinsi haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Inamaanisha kwamba amua moja, ama uombe na ufunge, ama ufunge uombe, ama uombe tu hata bila kufunga, pia ni kumtafuta Mungu. Sikia nikwambie kitu. Nenda mnadani wapi, tafuta aka ununue.
Nataka nikuoneshe kitu ambacho tutatoa unabii mkubwa sana juu ya uchaguzi. Na tutatoa unabii mkubwa sana kwa ajili ya taifa. Nataka watu wazalendo ambao wanajua kumtafuta Mungu tukutane kuanza Alhamisi. Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana, tutabeba tu bendera twetu na tutakuwa live tukiomba, na mtaona ishara isiyo kwa kawaida. Sema amen. Kumtafuta mtu yoyote anayemtafuta Mungu lazima aombe. Kuomba ni tofauti na kusali. Nataka ili ulielewe vizuri. Ukiwa unamtafuta Mungu, usitumie sala kumtafuta Mungu, tumia maombi kumtafuta Mungu. Kuna utofauti kati ya kusali na kuomba. Wanayesali ni watu wenye dini. Kusali ni sala iliyokaririshwa na kila mtu. Kusali ni sala unayokariri. Kuomba ni kuomba maombi ambayo unauhitaji, unapeleka mahali fulani. Biblia imeandikwa, mwanafunzi mmoja akamwambia Yesu, tufundishe kusali kama vile Yohana Mbatizaji alivyofundisha wanafunzi wake. Yesu akamwambia, msalipo salini Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Hiyo ni sala, sio maombi. Ukienda kwa Waislamu kuna sala ashahada, ashahadu, ile ni sala. Na ndio maana Wakristo wengi wanaangamia na kuzidiwa na maadui zao kwa sababu hawajui kuomba. Namba mbili, kuna ambao wanajua kuomba lakini adui ameondoa kiu ya maombi kwao. Kitu ambacho shetani ataanza kukutafuta na kutaka kuangamize mapema na kuue ni kukuondolea kiu ya maombi. Siku zote when you don't feel about prayer, hausikii ile kiu ya kuomba, ni namna ambavyo shetani anakuondolea roho ya wewe uwe mbali na Mungu. Hakuna mtu ambaye utaweza kumsogelea Mungu kwa ukaribu kama uombi. Na kanisa lolote ambalo halina nguvu ya maombi ni hatari. Na ndio maana misingi ya kanisa lazima watu wote wawe waombaji. Na ndio maana tunaanza kuomba hapa saa 1 kamili. Ukitamani kuanza kumtafuta Mungu, lazima utapandikizwa kiu ya kuomba. Utahudhuria hapa mapema uombe. Kwa nini uombe lisali moja? Kwa nini uombe nusu saa uhisi umeomba? Tunatumia tu asili ya protocol ya kibinadamu kwa ajili ya shughuli baadhi kuamuru wawai, lakini kanuni, kama tumeamua kumtafuta Mungu, lazima uwe na masaa matatu, manne, lisali moja, mawili, unaomba tu. Sala haikupi imani ya wewe kuamini Mungu atatenda. Na ndio maana asilimia ya watu wenye dini wanaenda kanisani lakini wanaamini uganga na uchawi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Anachotumia yeye, atumii maombi, anatumia sala. Anayetumia maombi ataamini nilichokiomba kitajibiwa. Nini maana ya maombi? Maombi ni application, ni mahitaji yako wewe yanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na maombi yoyote lazima yajibiwe. Maombi yasiyojibiwa ni dini. Kama leo umekuwa mbali na Mungu wako ni kwa sababu kiu ya maombi imepotea. Yoyote yule ambaye bado kiu ya maombi iko kwake na moyo maombi ipo kwake, akiwa anamuomba Mungu kama baba. Na ndio maana wengine hautawaambia kububujika, hautawaambia kutoa machozi, hautawaambia kulia, maana anajua ninayemwendea ni baba ambaye ananijua vizuri kuliko mwanadamu yoyote.
Ugumu wa mwanadamu wa moyo ni mwanadamu asiyeomba. Imani ngumu ya mwanadamu ni mwanadamu asiyeomba. Hakuna muombaji yoyote ambaye hatapondeka moyo. Muombaji yoyote lazima awe humble. Kama wao unatembea kiubavu, kama wao huwezi kusamehe, kama wao huwezi kurehemu, ni kwa sababu ile nguvu ya kiu ya kuomba kiroho haipo kwako. That's why muombaji yeyote kabla hajaanza ataomba toba na kujiona yeye afai. Watu wa Mungu, do you want to look God? Unataka kumtafuta Mungu? Inua kiu ya maombi. Pastor Neema, fungua Luka ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Shakaterebo shakaraba. Kila mwenye Biblia fungua Luka.
Luka 11 mstari wa kwanza.
Luka 11 mstari wa kwanza. Hebu soma.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali.
Ndiyo. Hebu acha nisome pasa nipate ufunuo. Barikiwe mwanangu. Ai, akiwa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Tunaanza mstari wa pili, twende 1 2 3. Tusome 1 2 3. 1 2 3. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki, sawa? Utusamee dhambi zetu kama kuwa sisi nasi tumewasamehe kila afanyaje atumuiaye. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule nani? Mwovu. Mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku na manane na akamwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu akufika kwangu atoke safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Mstari wa 7. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Mstari wa 8. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoke ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa kuwa vile asivyoacha kufanyaje? Kumuomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja. Mstari wa 9, wote kwa sauti. Nami nawaambia, nafanyaje? Nami nafanyaje? Anawaambiaje? Ombeni nanyi. Sisikii sauti ya watu ambao tuko pamoja. Hebu sema nami nawaambia.
Nami nawaambia,
Sema tena, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
Nanyi na sema tena, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
Nisikilize, mwanafunzi alipomwendea tufundishe, tufundishe, awafundishe nini? Kuomba, kusali, si ndio hivyo? Teachers, tufundishe kusali. Kufundisha kusali kaanzaje? Msalipo semeni Baba yetu. Nani ambao kufundishwa hiyo kwenye dini? Sunday school, nani asiyejua hiyo? Si tulifundishwa kusali? Si tulijua wote? Baba yetu uliye, jina lako, si tulijua yote? Sa kwenye kuomba utafundishaje mtu? Mtu anaomba kulingana na nini? Na hitaji lake. Hapa Yesu anatoa mfano, huyu rafiki yake alikuwa amekuja anamuomba, akamlazimisha. Kwa hiyo mimi nasema mkiwa na shida ombeni. Amen. Ombeni. Mtu yoyote anaweza kumtafuta Mungu lazima afanyaje? Aombe. Haleluya. Kama hujui kuomba, ina maana hujajua kumtafuta Mungu. Anayemtafuta Mungu ni mtu anayeomba. Naomba Mungu akupe roho ya kuomba kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba kwa jina la Yesu.
Pokea neema ya kuomba tena kwa jina la Yesu. Kiu ya kuomba ikipotea, huwezi kumtafuta Mungu. Kwenye kuomba ndio njia ambayo tunamtafuta Mungu. Katika njia za kumtafuta Mungu lazima uombe. Watu wa Mungu, inueni mioyo katika kuomba. Kuwa muombaji mpaka Mungu wako muone. Njia namba 3, nimalizie hapa niombe na wewe. Ukiamua kumtafuta Mungu, mtafute Mungu kwa sadaka yako. Mtafute Mungu kwa sadaka yako. Sadaka ni njia mojawapo kubwa ya kumfanya mtu aingie kwenye ulimwengu wa kiroho na kumwona Mungu ambaye amejificha kwa watu wengi. Sadaka ni utambulisho mkubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kila mtu kwa sehemu anaweza kuomba, lakini si kila mtu anaweza kutoa. Kila mtu kwa sehemu anaweza kuomba, lakini si kila mtu anaweza kutoa sadaka. Mungu anaheshimu mtu anayetoa sadaka kwa njia ya kumtafuta. Kama haujainuliwa moyo wa kutoa kwa kumtafuta Mungu kwa sadaka yako, bado kuna neema ya Mungu umeikosa juu ya maisha yako. Wafalme wa Kwanza ni sura ya 3 na mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza ni sura ya 3 na mstari wa 3. Mtu mmoja anaitwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani aliamua kumtafuta Mungu, lakini si kwa maombi, ni kwa sadaka. Akumtafuta Mungu kwa maombi. Basi fungua haraka. Akumtafuta kwa maombi, alimtafuta ndio akamwambia aombe. Hauwezi ukatenganisha kumtafuta Mungu alafu ukawa mbali na matoleo. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3, pastor. Kama umefika anza kusoma mstari wa 3 haraka haraka tuombe.
Wafalme wa Kwanza
ile sura ya 3 na mstari wa 3.
Mstari wa 3. Sulemani naye akampenda Bwana.
Sulemani naye akampenda Bwana.
Akienda katika amri za Daudi babaye. Ila utoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko. Kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba utakalo nikupe. Ishi hapo. Gideoni ya kuomba, Sulemani ya kuomba, alitoa sadaka kwa kumtafuta Mungu. Mungu ndiye anamwijia anamwambia, omba utakalo nitakupa. Kama mkono wako si wa utoaji kwa ajili ya kumtafuta Mungu, uweze kumpata Mungu. Kuna mahali Mungu amejificha kwako kwa njia ya sadaka yako. Kuna sadaka ambayo unahitaji kumtoa tu ili Mungu aonekane kwako. Na labda niongee hivi, sadaka ina nguvu kubwa ya kuonekana kwa Mungu kuliko hata kuomba. Kwa sababu sadaka inapima kiwango cha moyo wa mtu. Moyo wa mtu utaupima kwa jinsi anavyotoa. Waisraeli walimuomba Mungu kwa habari ya kwenda kupigana vitani bila sadaka, Mungu hakuwajibu. Walipotoa sadaka ndipo Mungu akajibu. Siku unapoamua kumtafuta Mungu, usiache kuwa na sadaka yako maalum ya kutoa ili Mungu aonekane kwako. Usiogope kutoa sadaka kwa njia ya kumtafuta Mungu, maana sadaka ni njia mojawapo inayofanya Mungu aonekane kwako. Namba 3 na ya mwisho, ukiamua kumtafuta, namba 4 na ya mwisho, ukiamua kumtafuta Mungu, beba imani. Beba imani. Imani ni njia mojawapo kubwa ya mtu yoyote, njia ya kumtafuta Mungu, na ukitaka Mungu aonekane kwako, beba imani. Sema amen. Beba imani.
Imani ni sababu kubwa ya wewe kumtafuta Mungu. Waibrania, ukifungua Waibrania, fungua Waibrania. Waibrania sura ya ngapi? Shakati reboko shika baba. Hebu fungua Waibrania. Tuanze kusoma mstari ule wa fungua Waibrania sura ya 11. Nisome mstari wa 6. Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wale wamtafutao. Tukitaka kumtafuta Mungu lazima tubebe imani. Imani ni kiwango kikubwa cha kumtafuta Mungu. Imani ni tiketi kubwa ya Mkristo ili Mungu aonekane kwake. Na kama uko hapa, ile milango ya pesa iliyofungwa, Baba naifungua leo. Naifungua leo. Ile milango ya biashara naifungua leo. Ile milango ya ajira naifungua leo. Chochote kilichoenda mbali na yeye nakirudisha leo. Ramatereboko shapa. Rababa mama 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 mama, fumba macho. Naona ishara. Naona ishara. Naona ishara. Naona ishara. Malaika aliye hai amebeba pesa ya mtu hapa. Amebeba ndoa ya mtu. Amebeba biashara ya mtu. Amebeba ajira ya mtu. Amebeba kazi ya mtu. Yanaraboko shapa. Yeah! Hey! Hey! Walioiba nyota yako, walioiba nyota ya pesa, naitoa nyota yako. Naenda Musoma, naenda kijijini, naenda Bukoba, navuka mipaka ya nchi, naileta nyota, naileta nyota ya ndoa, naleta nyota ya ndoa hapa, naleta nyota ya pesa hapa, narudisha ile nyota yako. Ramatereboko shapapa. Natembea hadi kwenye ardhi ya Kigoma, naenda hadi Dar es Salaam, naenda mikoa yote ya Tanzania, natembea kukusanya nyota yako. Naamuru msako leo, natangaza msako leo. Malaika, naomba msako wa kuleta nyota yake leo. Msako tembee mikoani, msako tembee wilayani, msako tembee vijijini. I feel the power. Remanerebo. Nani anabeba imani hapa? Naona nyota ya ndoa, naona nyota ya pesa, naona nyota ya biashara inarejea leo. Ile nyota ya utajiri inarejea. Hey! Hey! Rabo shanda mama. Rekerebo shatapa. Mama yaka rabo shatapa. Rekenderebo shapa. Huyo dada anapokea. Huyo dada anapokea nyota ya ndoa, ndoa ya kimataifa, na mtoa nchi za nje.